Takriban watu tisa wameuawa wakiwemo watoto watano baada ya mtu aliyekuwa na bunduki kufyatua risasi katika shule moja katikati mwa jiji la Urusi la Izhevsk. Shambulio hilo lilikuwa la hivi punde zaidi katika mfululizo wa visa vya ufyatuliaji risasi shuleni ambavyo vimeitikisa Urusi katika miaka ya hivi karibuni na kuja na nchi hiyo kwa makali juu ya juhudi za kuhamasisha makumi kwa maelfu ya wanaume kupigana nchini Ukraine. Kulingana na wachunguzi, alikuwa amevaa nguo ya juu nyeusi yenye alama ya Nazi na balaklava na hakuwa amebeba kitambulisho chochote. Wizara ya mambo ya ndani ya Urusi pia ilisema kulikuwa na takriban watu 20 waliojeruhiwa katika shambulio hilo. Gavana wa mkoa huo Alexander Brichalov alithibitisha kuwa kulikuwa na majeruhi na waliojeruhiwa kati yao ni watoto.
Трагедия в Ижевске, школа номер 80.
Mtu asiyejulikana aliingia shule nambari 88, alimuua mlinzi. Hii imethibitishwa. Kuna majeruhi na kujeruhiwa kati ya watoto.
Ситуация по моим.
Kulingana na taarifa zangu, yeye mshambuliaji alijipiga risasi.
Waokoaji na wafanyakazi wa matibabu walionekana nyuma, wengine wakikimbia ndani ya shule na machela. Mji wa karibu watu 630,000, Izhevsk ni mji mkuu wa mkoa wa Jamhuri ya Udmurtia ya Urusi ulioko karibu kilomita 1,000 mashariki mwa Moscow. Shambulio hilo lilitokea saa chache baada ya mwanamume mmoja kufyatua risasi na kumjeruhi vibaya afisa mmoja katika kituo cha kuandikisha watu huko Siberia. Ufyatulianaji wa risasi wa mwisho nchini Urusi katika shule hiyo ulikuwa Aprili, wakati mtu mwenye silaha alipofyatua risasi katika shule ya chekechea katika eneo la kati la Ulyanovsk na kuwaacha mwalimu na watoto wawili wakiuana. Mshambuliaji huyo aliyetajwa kuwa ni mgonjwa wa akili baadaye alipatikana akiwa amefariki, huku maafisa wakisema kuwa alijipiga risasi. Milio ya risasi katika shule na vyuo vikuu nchini Urusi ilikuwa nadra hadi mwaka 2021 wakati nchi hiyo ilitikiswa na mlipuko miwili tofauti ya mauaji katika miji ya kati ya Urusi ya Kazan na Perm ambayo iliwachochea wabunge kukaza sheria zinazodhibiti upatikanaji wa bunduki. Mnamo Septemba mwaka 2021, mwanafunzi aliyekuwa amevalia mavazi meusi na kofia ya chuma akiwa na bunduki ya kuwinda alifagia majengo ya chuo kikuu cha jimbo la Perm na kuua watu sita, wengi wao wakiwa wanawake na kuwajeruhi wengine. Mshambuliaji huyo alikataa kukamatwa na alipigwa risasi na vyombo vya sheria wakati alikamatwa na kuhamishiwa kituo cha matibabu kwa ajili ya matibabu. Ilikuwa ni shambulio la pili kama hilo mwaka huo baada ya mwanafunzi wa zamani wa umri wa miaka 19 kuwapiga risasi watu tisa katika shule yake ya zamani huko Kazan mnamo Mei. Wachunguzi walisema kwamba mshambuliaji huyo alikuwa na matatizo ya ubongo, lakini ilionekana kuwa inafaa kupokea leseni ya bunduki ya nusu otomatiki ambayo alitumia. Siku ya shambulio hilo, Rais Vladimir Putin alitoa wito wa kuangaliwa upya sheria za udhibiti wa bunduki na umri wa kupata bunduki za kuwinda ulioongezwa kutoka 18 hadi miaka 21 na ukaguzi wa kimatibabu ukaimarishwa. Mamlaka imelaumu ushawishi wa kigeni kwa visa vya awali vya kupigwa risasi shuleni, ikisema vijana wa Urusi wamefichuliwa mtandaoni na kwenye televisheni kwa mashambulizi kama hayo nchini Marekani na kwingineko. Kesi zingine maarufu za ufyatuaji risasi zimetokea katika jeshi la Urusi na kuweka suala la upigaji risasi katika uangalizi nchini humo. Walikuwa huduma za kijeshi ni lazima kwa wanaume wenye umri wa miaka 18 hadi 27. Mnamo Novemba 2020, askari mwenye umri wa miaka 20 aliua wanajeshi wenzake watatu kwenye kituo cha jeshi karibu na jiji la Voronezh katika shambulio kama hilo mnamo mwaka 2019. Kijana aliyeajiriwa aliwapiga risasi askari wanane akisema alikabiliwa na uonevu na unyanyasaji katika jeshi. Asia Gamba, Mwanzo TV.